Miaka 3 iliyopita nilikutana na mtu, na huyu mtu sasa hivi ni rafiki yangu, lakini pia ni business partner. Kama unajiuliza nawezaje kunetwork na watu, nawezaje kukutana au kujenga mtandao wa watu sahihi, watu ambao wana thamani kubwa, this is the video for you. Yani utajifunza namna ya kunetwork au namna ya kujenga mtandao wa watu sahihi. Fursa nyingi zipo kwa watu. And if you don't know how to network, kama hujui namna ya kujenga mtandao wa watu sahihi, hujui namna ya kunetwork na watu, na unajikuta kwamba kila unapokutana na watu unakuwa huelewi ufanye nini, basi leo utajifunza baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia katika kujenga mtandao wa watu sahihi. Kitu cha kwanza ambacho lazima ujue, kwa nini nataka kujenga mtandao na mtu fulani. Nimekutana na mfanyabiashara John, anafanya biashara fulani, ni mtu potential. The first thing ambacho lazima nijiulize, kwa nini nataka nijiconnect na John? Kuna kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Get Connected, The True Art of Networking. Na kwenye kile kitabu nimezungumza kwamba wakati unatengeneza malengo ya kunetwork, lazima ujue kwamba kila mtu ambaye utakutana naye kuna lengo ambalo anaweza akakusaidia kulifanikisha. Kuna mtu atakusaidia kufanikisha lengo la kifedha, kuna mtu utaconnect naye atakusaidia kukutanisha na watu wengine sahihi, lakini pia kuna watu ambao tuna connect nao kwa ajili ya kupata maarifa na kupata ushauri. Kwa hiyo lazima uainishe kabisa kwa nini nataka ni connect na watu. Ukishaweka lengo, basi cha pili kinachofuata ni kujiuliza kwamba hawa watu sahihi nao watafuta wanapatikana wapi? Wanapatikana kwenye maeneo gani? Wanapatikana kwenye mitandao gani? Nawezaje kuingia kwenye environment yao na mimi niweze kuconnect nao? Hicho ndo kitu cha pili au swali la pili ambalo unatakiwa ujiulize. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tunaweza tukasema labda umeenda kwenye seminar, umeenda kwenye hoteli fulani, umeenda kwenye chama fulani, kwenye event fulani, physically, in person, hayo maeneo unakutana na watu fulani. Kuna maeneo yao, lazima uende kwenye hayo maeneo. Huwezi kubaki kwenye comfort zone yako au kwenye himaya yako na ukategemea kwamba wao watoke kule waje wewe ulipo. Lazima utafute hayo maeneo ili wafate. Lakini eneo la pili ni online, kwenye online platforms, social media, accounts za hao watu ambao unawatafuta. Hakikisha kwamba unawafollow, ujue kabisa wanafanya nini ili utambue kwamba wanaweza wakakusaidia sehemu gani. Kwa hiyo lazima uwafate pale walipo, kwa sababu you need them. Wewe ndio unawahitaji, wafate pale walipo ili uweze kuconnect nao. Lakini kitu cha tatu cha muhimu sana, wakati unataka kufanya networking, kuna vitu ambavyo na wewe lazima uwe navyo ili vikusaidie kufanya connection au networking. Kitu cha kwanza, lazima uwe na attitude nzuri na uwe na sense of humor. Sense of humor ni pale ambapo unamsalimia mtu alafu anakutazama, anaona kabisa kwamba huyu mtu amekuja na energy kiasi gani, amekuja na positive vibes au negative vibes. Kuna watu wengine hata ukiwashika tu mkono hivi unaona kabisa yani mkono umelegea hivi, au anakuwekea kama mkono hivi. Shake hands with confidence, mtu aone kabisa kwamba you have energy in you. Give that person a smile, aone kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye una nuru, ili aweze kukaribisha kwenye maisha yake. Lakini kuna tools nyingine ambazo unatakiwa uwe nazo kama business cards. Hizo zinakusaidia kumkabidhi mtu aone kabisa, okay, wewe ni Rodrick Nabe, wewe ni mwanzilishi wa kitu fulani, wewe ni manager, wewe ni marketing executive wa kitu fulani. Business card inakusaidia sana kwenye kutambulisha profile yako kwa ufupi sana. Kwa hiyo make sure utengeneze business card. Lakini muonekano wako, do not dress like a suspect, dress like a prospect. Maana ipi?
Unaweza ukawa upo vizuri kichwani, una content nzuri, una nia nzuri na malengo umepanga ya kunetwork, lakini jinsi ulivyovaa, mtu akikuona anaogopa kabisa kuconnect na wewe, au hata akiconnect na wewe lazima atajiuliza mara mbili mbili kwa sababu ya muonekano wako. Hakikisha ukiwa unaenda kunetwork na watu, whether online or offline, hakikisha kwamba appearance is key. Hakikisha kwamba umevaa vizuri, unaonekana vizuri, you smell good, umeweka perfume yako, kwa sababu first impression really matters kwa binadamu. Mara nyingi wanadamu wengi wanatumia macho ya kuona kuliko insights zao kutambua kwamba huyu mtu ana thamani kubwa sana. Kwa hiyo hivyo vitu ukivizingatia na ukaongeza pia creativity yako, na hakikisha kwamba ukisha connect na mtu, follow up, mjulie hali, meet with that person. Wataalamu wanasema in order to create trust, in order to build trust, kujenga uaminifu kwa mtu, unatakiwa ufanye connection na huyu mtu mara 11. You have to connect with that person 11 times. So hakikisha kwamba unafanya follow up, pigie simu, tumie message and be a person of giving value. Kumbuka kwamba connecting is all about giving the other person value. Akishaona kwamba you care about them, they can trust you and you can help them, basi itakuwa rahisi sana kuconnect. Ikiwa unapenda kujifunza zaidi kutoka kwangu, subscribe kwenye channel yangu ya Road to Success TZ, link ipo kwenye description. Na kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato, na mchakato wenyewe ni kuanza kuclick hiyo link kwenye description, itakupeleka direct kwenye channel ya Road to Success TZ. Be blessed.